Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, watu wengi tuliweza kushuhudia namna ambavyo msanii Zuchu siku jana aliweza kufanyiwa interview yake na Mchaga OG na namna ambavyo aliweza kuulizwa maswali yake. Asilimia kubwa sana msanii Zuchu aliamua kumzungumzia mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz, yani mwanamama Zari the Boss Lady. Kumbe kuna vitu ambavyo Diamond pamoja na Zari walikuwa wanavifanya kipindi cha nyuma, Zuchu akawa hapendezi navyo, lakini pia Zuchu akawa anachukia kwa asilimia kubwa sana. Na moja kati ya vitu ambavyo Zuchu alivizungumzia bana, alidai kwamba kuna kipindi ambacho Diamond alikuwa anamwalika na kumwambia kwamba twende South Africa kwa ajili ya kuwaona watoto, lakini yeye akifika kule ni kama vile Diamond anampotezea na anaamua kuwa busy na mzazi mwenzake ambaye ni mwanamama Zari the Boss Lady, akimuuliza Diamond kwamba ni kwa nini umeniambia nikusindikiza, lakini tumefika kule basi ukawa kama vile mimi sio mpenzi wako tena, ukawa una base sana na Zari, mambo kama hayo. Lakini Diamond alikuwa anamjibu kwamba mbele ya watoto hatupendi sana tuoneshe tofauti zetu, tunapenda basi tuwe tuna furaha, lakini pia tuwaoneshe watoto wetu kwamba sisi sio wazazi ambao tuna vinyongo. Sasa hicho kitu kilikuwa kinamuumiza sana Zuchu. Sasa na Zuchu anakuambia baadaye alikuja kufahamu kitu kimoja kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye basi alikuwa anatamani leo kesho aweze kurudiana na msanii Diamond Platnumz, lakini kwa sababu tu Zuchu alikuwa na Diamond, basi hilo swala ni kama vile likashindikana moja kwa moja. Na hiyo story siku jana Zuchu ameweza kuizungumzia wazi na kuweza kufunguka kwamba Zari ni mwanamke ambaye alikuwa pia anapigania penzi kwa msanii Diamond Platnumz, licha ya kwamba anajua kabisa Zuchu ni mpenzi wa msanii Diamond, lakini yeye kwa upande wake basi akipata nafasi ya kuwa na Diamond anakuwa naye. Sasa Zuchu anakuambia hajawahi kabisa kuwa karibu na Zari, yani ile kusema kuongea kirafiki au kufurahi na namna gani vipi. Zuchu anakuambia yeye kitu ambacho anakijua ni kumpenda Diamond pamoja na watoto wake. Anakuambia Tiffah na Nillan wanampenda sana kama anti yao, lakini pia ni watoto ambao wana adabu, wanamsikiliza Zuchu. Zuchu akiwaambia kitu fulani, msifanye kitu fulani, fanyeni, basi wanatii na kusikiliza kwa sababu tu ni mwanamke ambaye baba yao anampenda. Sasa baada ya Zuchu kuzungumzia hilo swala na hiyo interview ikaenda viral zaidi bana, siku ya leo Zari the Boss Lady amechafukwa. Zari the Boss Lady ameamua basi kumjibu msanii Zuchu kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kuona hasira za Zari namna hii, namna ambavyo ameamua kumjibu Zuchu kwa namna hii imekuwa ni namna ya tofauti sana. Zari the Boss Lady kwa muda mrefu ameamua kukaa kimya, ameamua kupotezea kabisa maswala basi ya kugombana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu ana mambo mengi ya kufanya. Ukiangalia anaangalia watoto wake Tiffah na Nillan, lakini pia ukiangalia na biashara zake za kusimamia, haonagi haja sana ya kubishana kwenye mitandao ya kijamii. Na ukiona Zari anakuja kukujibu kwenye mitandao ya kijamii, basi utakuwa umeweza kumshika sehemu ambayo ameshindwa kabisa kuvumilia. Sasa Zuchu ni kama vile ameweza kununua ugomvi kwa Zari the Boss Lady. Hao wanawake wawili wameanza bana kuzozana kwenye mitandao ya kijamii. Hatujui ni kwa nini Zuchu basi aliweza kuzungumza vile katika ile interview, kwa sababu ni mwanamke ambaye mara nyingi sana hapendi kuweka mambo yake wazi, lakini pia hapendi kumzungumzia mtu vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa mara ya kwanza alizungumzia kuhusiana na Zari the Boss Lady kwamba ni mwanamke ambaye anatamani leo kesho basi arudiane na msanii Diamond Platnumz, na Zuchu akawa anadai baada tu ya yeye kufunga ndoa na Diamond, basi Zari hakuamini. Zari aliweza kuumia sana kwa kiasi kikubwa sana. Nitakwenda kuonyesha ujumbe ambao mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kuposti katika peji yake ya Instagram, na ameweza kuposti picha ya Zuchu kabisa bila uoga, na maneno ambayo ameandika hapo bana ni maneno ya karaha sana. Ameamua basi kumchafua na yeye Zuchu ili mradi tu asije akamzoea zoea au akapita katika anga zake. Sasa Zari ameweza kuandika ujumbe na ameposti kabisa picha ya Zuchu, alafu baadaye kwenye caption kaandika ujumbe kwa lugha ya Kiingereza. Ngoja nikutafsirie kwa lugha ya Kiswahili ili mradi tu uweze kuelewa. Akaweza kuandika, nimekaa kimya nikadhani utaelewa ukimya wangu. Nimeona namna ambavyo unaendelea kunichafua. Kama unataka kutembelea nyota yangu hutoiweza. Huyo Diamond nimng'ang'anie kwa kipi? Labda sijataka tu, nikitaka namchukua. Acha ushamba, mtunze mume wako, sina muda naye. Akasonya mfyu.
Bana, huo ni ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameweza kumwandikia Zuchu kwamba aachane kabisa na yeye, aache mazoea na yeye kwa sababu yeye sio rika lake. Lakini pia ukiangalia huu ugomvi ulipoanzia ni wapi? Huu ugomvi umeanza baada tu ya Zuchu jana basi katika interview yake kuzungumza yale maneno kuhusiana na Zari the Boss Lady kwamba ni mwanamama ambaye bado alikuwa anamtaka msanii Diamond Platnumz, basi na ndio maana akaona kwamba Zuchu tayari amemzidi kete, basi Zuchu ndio mwanamke wa kwanza kuolewa na msanii Diamond, basi Zari akaona moja kwa moja tayari amempoteza msanii Diamond, na moja kwa moja basi hawawezi tena kurudiana kuwa kwa pamoja. Sasa ni swala ambalo ni kama vile Zari amepanic, ni kama vile Zari ameona moja kwa moja Zuchu ameshamchukua msanii Diamond Platnumz, yeye hawezi kabisa kupata nafasi nyingine ya kurudiana na msanii Diamond Platnumz. Sasa ukiangalia Zari the Boss Lady yeye ana mahusiano yake na mwanakaka Shakib, lakini namna ambavyo Zuchu alizungumza hili swala lilitoka moyoni kabisa. Anakuambia Zari, wewe muone tu vile, muone ni dada mpole, ni mdada ambaye ana mahusiano yake, lakini ni dada ambaye anampiga sana vita Zuchu katika mahusiano yake na msanii Diamond Platnumz. Na Zuchu alizungumza wazi bila uoga na kudai kwamba kitu ambacho kilikuwa kinampa sana kiburi na jeuri Zari the Boss Lady basi ni familia ya msanii Diamond Platnumz, kuanzia Mama Dangote, Esma Platnumz, ni watu ambao walikuwa wanamsupport sana Zari ndiye ambaye aweze kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Sasa hicho kitu kilipelekea Zuchu akawa ni jeshi la mtu mmoja. Sasa tumeweza kuona jeshi la mtu mmoja namna ambavyo limeweza kupambania haki yake, na baadaye basi akaweza kumshawishi Diamond wakafunga ndoa na mambo mengine yakaendelea. Tunaweza kusema Zuchu basi ni mwanamke wa shoka, kwa sababu ukiangalia Zari alikuwa na kundi kubwa la watu, alikuwa na wakina Mama Dangote, wakina Esma, lakini mwisho wa siku mwenye maamuzi ni msanii Diamond Platnumz. Diamond aliamua kumove on moja kwa moja na akaamua kuwa na Zuchu na maisha mengine yakaendelea, na Zuchu mpaka leo hii basi ni mke halali wa msanii Diamond Platnumz, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumtoa Zuchu basi kwa msanii Diamond Platnumz. Na mara nyingi sana msanii Zuchu ameshaliongelea hili swala kwamba yeye basi sio kwamba ataachwa na msanii Diamond, bali ni yeye ambaye atamuacha. Yani yeye ndiye ambaye akiamua haya mahusiano basi afike mwisho, yeye kama Zuchu hayo mahusiano anakuambia hayatoendelea, lakini yeye kama Zuchu akiwepo hai na hayo mahusiano anayataka, basi anakuambia yataendelea kuwa ya kwake. Hakuna mtu ambaye atakuja labda kusema anamtaka Diamond akamchukua au akamuiba kwa namna yoyote yule. Ukiangalia huyu Mzanzibari anajiamini sana. Kuna kitu gani ambacho Zuchu amemfanyia Diamond mpaka anajiamini kiasi hichi? Lakini pia watu wengine wakiwa wanadai Zuchu ametumia uchawi, Wazanzibari wanaloga sana na magani vipi, lakini tunaweza kusema ni mapenzi mazito, lakini pia mahaba ambayo Zuchu ameendelea kumpatia msanii Diamond mpaka Diamond hawezi kuchomoka kabisa, na anaendelea basi kumfanyia mambo mengi sana Zuchu kwa sababu anajua ndiye mwanamke ambaye ameweza kumsababisha mpaka leo hii akatulia, lakini pia ndiye mwanamke ambaye amemsababisha Diamond basi akaendelea kupata mafanikio makubwa sana katika sanaa yake ya muziki, kwa sababu kuna msemo unasema bana, nyuma ya mafanikio ya mwanamume basi kuna mwanamke ambaye ana akili. Zuchu ana akili, na ndio maana mpaka hapo wameweza kufika na msanii Diamond. Basi tunaweza kusema ni akili pia za Zuchu ambazo zimeweza kusababisha Diamond akafika hapo alipofikia. Lakini Zari amekasirika baada ya kuona hichi kitoto kimenipanda kichwani. Kwa sababu gani au kwa nini aweze kunizungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii? Ameamua kumjibu kwa kishindo bila uoga wa aina yoyote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Zari the Boss Lady yupo sahihi kumjibu Zuchu kwa namna hii au atakuwa amekosea na kupaniki vibaya sana? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.